Msikilizaji, karibu tena siku nyingine tena ya kipekee kabisa, popote pale ambapo unatusikiliza. Inawezekana upo kwenye daladala, inawezekana upo kwenye gari yako binafsi, inawezekana upo kwa mguu, uko nyumbani. Kuna wengine wamekwisha kufika katika shughuli zao za kazi za kila siku, lakini wanatusikiliza. Nikwambie hongera sana kwa kusikiliza Praise Power Radio, faraja ya watu. Mimi naitwa Veronica Frank, nikukaribishe sana wasau mzuri wa alama za nyakati ndani ya Rise and Shine, kipindi ambacho kinaanza saa 12 mpaka pale saa 3 kamili asubuhi. Kwa wiki hii nzima tupo na Rise and Shine Shilo Special, nafasi ya kuweza kukujuza mengi sana kuhusiana na Shilo Tanzania mwaka 2017. Lakini kuna mambo mengine pia tunaendelea nayo kama kawaida, kama alama za nyakati pamoja na uchambuzi wa magazeti. Yes, na hapo tunakuwa tunapata nafasi pia baada ya hapo kukujuza mengi, taratibu zipoje za kufika Shilo, utakapofika Shilo tegemea kupata kitu gani na mambo kama hayo. Kwa karibu karibu sana. Ninao wahisani ambao wananipa nafasi, si wengine, ninao The Amazon College Tanzania Limited ambao wao wanamiliki vyuo vya The Green International College, wanamiliki Western Training College pamoja na The Amazon College. Wanatoa kozi mbalimbali, bila shaka wameweza kuzisikia hapo, lakini mimi natamani kukutajia namba zao ili moja kwa moja uweze kuwasiliana nao, mpeleke mtoto wako au ni wewe mwenyewe ukapate mafanikio, maana elimu inayotolewa pale ni elimu ya uhakika. 0719 925 163, 0719 925 163. Lakini pia unaweza ukawapigia kwa kupitia namba 0758 285 589, 0758 285 589. Kumbuka The Amazon College ni daraja la mafanikio. Kikubwa ni kuweza kuwasiliana nao ili uweze kupata mengi zaidi ya haya mimi ambayo nimekueleza kuhusu The Amazon College Tanzania Limited. Na mengi naamini unakumbuka tuliweza kujuzana siku ya jana katika alama za nyakati. Mimi natamani nirudi kidogo tu nikukumbushe machache kati ya mengi ambayo jana niliweza kukufahamisha. Utakumbuka jinsi ambavyo Agness aliendelea kulea mtoto wake, na mtoto wake alifikisha miezi 9, anakuambia anaenda mwezi wa 10. Anakuambia siku moja Agness aliweza kuzungumza na mamake, na ulikuwa ni usiku. Ni kawaida, maana alikuwa anamsaidia ili mtoto aweze kulala. Lakini tangu asubuhi alikuwa anamuona kama mamake hayupo sawa. Lakini pale alipokuwa anamuuliza mama, uko sawa? Kwa sababu anasema nilikuwa nikimtazama usoni kama ni mtu mwenye hofu fulani, kama ni mtu ambaye hana amani, kwa sababu nimekaa naye kwa muda mrefu, ninamfahamu na tupo naye karibu sana, kwamba ni kama rafiki lakini ni mama kwangu. Kwa hiyo alipoweza kumuuliza mama, mbona kama huko sawa, lakini alimwambia kwamba nipo sawa. Na katika mengi ambayo aliweza kuzungumza usiku ule, ni mama aliweza kumwambia, unawezaje ukalala ukamwacha mtoto bado hajalala? Ukiwa mama lazima uwalinde watoto, lazima umlinde mtoto wako, uhakikishe kwamba analala na wewe ndio unalala. Kwa sababu wakati mwingine mimi nilikuwa nachoka kubembeleza, naweza nikalala, mama akamkuta mtoto pale akiwa analia hajalala, lakini mimi ndio nishapitiwa na usingizi, yani sina hata habari moja. Kwa hiyo mama aliniambia kwa habari ya ukiwa mama unatakiwa ufanye nini kwa mtoto. Hata kama umechoka, jitahidi kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa yuko salama. Akaniambia hata yeye mwenyewe pia hawezi akawa chumbani kwake na wakati mimi bado sijalala, bado mtoto ananisumbua, kelele zitamfanya akose raha ya kulala. Basi lazima aje anisaidie, ahakikishe kuna utulivu, nimelala na yeye ndo anaenda kulala. Ndivyo aliweza kunieleza mama anavyokuwa. Katika mengi tulizungumza hivyo, lakini nilimuuliza mama, bado nakuona kama uko sawa? Utakumbuka mamake jinsi alivyoweza kujibu na waliweza kulala na hatimaye paliweza kupambazuka. Sasa palipopambazuka, Agness ndo aliweza kuamka mapema na akamkuta mtoto amelala. Akasema tangu bibi yake amempumzisha, hii ni ajabu sana, amelala mpaka saizi mtoto wangu. Akaamka na kwenda mpaka kwenye chumba cha mama. Sasa nilikujuza mengi, mimi nakukumbusha tu machache haya ili tuende sambamba pamoja. Lakini alipofika chumbani kuta mama amelala, Kwa sababu aligonga mlango haukufunguliwa na mama au hakukuwepo na sauti yote ya mama kuitikia. Kwa hiyo alizama chumbani, ni kawaida, ni kawaida. Na akamuita mama yake, akamuita, akamuita, lakini baadaye kama ambavyo niliweza kufahamisha ilivyokuwa. Sasa tuliishia pale, majirani wamefika na kuweza kuangalia nini ambacho kinaendelea. Naamini hapo nakumbuka, si ndio rafiki ete? Yes, hapo tulikuwa tumeishia. Sasa mimi natamani nikupe nafasi tuweze kusonga mbele zaidi, lakini na habari njema kwa wale ambao wanasumbuliwa na kisukari. Inawezekana ni wewe, inawezekana ni ndugu yako, inawezekana ni rafiki yako, ila anasumbuliwa na kisukari. Kuna dawa ambazo zimeweza kufanyiwa tafiti. Dawa hii inaitwa IHMion. Imeweza kufanyika tafiti na kampuni ya Cornwell Tanzania ambao wanapatikana Kimbiji, Kigamboni, Dar es Salaam. Wao hufanya tafiti za masuala haya ya madawa. Kwa hiyo dawa ya IHMion imesajiliwa na inasaidia watu wenye sukari. Dawa hii ni ya unga na unaweka kwenye chakula wakati wa chakula cha asubuhi, mchana na jioni. Kikubwa zaidi inasaidia sana sukari kutokupanda kila wakati. Sasa maelezo zaidi, taarifa zaidi ni wewe kuweza kuwasiliana moja kwa moja na Cornwell Tanzania kuweza kujua undani wa dawa hii na namna gani ambavyo inaweza kumsaidia mgonjwa. Nikutajie namba zao 0626 888 111, 0626 888 111. Lakini pia kuna namba nyingine ambayo ni 0629 989898, 0629 989898. Cornwell Tanzania ambao wanapatikana Kimbiji, Kigamboni, Dar es Salaam, ndio ambao watengenezaji au waandaaji wa hii dawa inaitwa IHMion, na kwa sasa hivi inapatikana pia katika maduka mbalimbali, ila wewe wasiliana nao wakupe taarifa zaidi, kwa sababu kuna dawa mbili ambazo wao wameweza kuzifanyia tafiti ambazo mpaka sasa hivi tayari zimeweza kusajiliwa na Wizara ya Afya. Takujuza mengine pia zaidi yanayowahusu Cornwell Tanzania. Endelea kuwa pamoja nami ili upate habari hizi njema. Agness anasema kwamba ni mshtuko mkubwa sana ambao alikuwa nao, kwa sababu sio hali ya kawaida ambayo ameona imetokea pale nyumbani. Anasema basi kwa sababu mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuona hilo, na baada ya kukimbia huyu mama ambaye ni jirani yetu naye kuona na kuniambia umemkuta mama akiwa na hali kwa muda gani, na yeye pia akaweza kutolewa. Kuna baba ambaye ni jirani ambaye alikuja pale na kuweza kunitoa nje, na yule mama ambaye naye alianza kulia, nami nikawa najiuliza mama mpatwa na nini, kwa sababu nilimuona ni wabaridi sana. Kwa hiyo pale ndo hivyo vilio vilio pale, watu kulialia na mimi kulia vile, ilifanya majirani ambao karibu wazidi kujongea pale. Lakini baba alitoka na akaita watu. Alipoita watu wengine ambao walikuwepo pale pembeni, nami nikasema kuna nini kinachoendelea? Kuna nini? Kama mama ni mgonjwa tumwaishe mapema sana, tumpeleke hospitali. Ndivyo ambavyo ilikuwa ni ombi langu, na nikawa nataka kwenda chumbani, lakini mlango ulikuwa umefungwa, na nikauliza mbona mnafunga mlango? Mbona mnafunga mlango? Lakini mtoto alikuwa ameamka analia, lakini mimi sikujali mtoto analia. Kwa hiyo jirani aliweza kumsaidia mtoto kumbembeleza, na mkawa anamwambia baba, nini mbona unafunga mlango na unamfungia mama huko? Ikawa kama ni mtu ambaye nimepata mshtuko fulani. Yaani kuna kitu ambacho nahisi lakini sitaki kuamini, kwa sababu siamini kama hicho kitu naona kinaweza kaa kinaendelea ndivyo, kwa sababu sina sababu ya kuamini hiyo sababu. Lakini katika yote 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 huwezi amini, kwa sababu hata mimi pia sikuamini. Kumbe mama vile alikuwa amelala, alilala moja kwa moja. Yaani mama alilala, naona katika usingizi alipatwa na mauti huko huko. Kwa sababu mimi kwenda kumshika pale, kwa maelezo ambayo niliweza kupewa kwamba mama anaonekana aliondoka ni muda mrefu sana. Hii ilinishtua sana. Hii ilinichanganya sana. Ilinichanganya sana kwa sababu mama hakuwa mgonjwa. Kusema kwamba kuna hali ya ugonjwa ambayo nilimuona nayo mama, hapana. Na mama aliendelea kufanya kazi kama kawaida.
Sema tu kuna hali ambayo nilimuona yuko nayo tofauti, na sikuiona kwa muonekano, ni kwa machoni tu. Mara nyingi nilikuwa namzoea mama, tunatazamana tunacheka, lakini kuna muda nilikuwa nikimtazama mama kama macho yake haya concentrate na mimi, kama ni mtu ambaye macho yake yana mashaka. Na hata nikamuuliza, mbona mama uko hivyo? Mbona naona kama hauko sawa? Lakini alikuwa akiniambia niko sawa, kwa sababu pia aliendelea kufanya shughuli kama kawaida. Ilinifanya nipate uchungu sana. Nilipata kuugua ndani ya moyo kiwango kisichoelezeka. Anaondokaje mama hivi? Yaani anaondokaje hivi? Unajua ni bora mtu aumwe, mumhudumie mtu ameumwa, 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 ameumwa. Mkasema jamani anaumwa, bora apumzike. Hata nyie wenyewe mkawa na maandalio ndani ya moyo, lakini kuliko mama anaondoka hivi bila kuumwa. Lakini ndio ulikuwa msiba. Ndio ulikuwa msiba umetokea nyumbani. Nani anaamini? Nani anaamini eti mama amefariki? Wadogo zangu walisema, dada inakuwaje? Inakuwaje? Lakini nilisema hata mimi sijui. Mama ameondoka. Lakini mdogo wetu huyu ambaye ni wa mwisho alisema siku za hivi karibuni mama amekuwa akiniambia sentensi ambazo nilikuwa nikimuuliza, mbona mama unaniambia hivyo? Mbona unaniambia sentensi kama hizo? Nilimwambia alikuwa anakueleza nini? Ananiambia kwamba nikuangalie wewe na pia nimwangalie mtoto. Ndio mama alivyokuwa anamueleza. Na mengine mengi ambayo aliniambia ya kustaajabu, ya kubaki na shangaa. Nikamwambia kwa nini mama anakuambia sentensi kama hizo na uniambie? Akasema mimi nilijua kawaida, kwa sababu wakati mwingine ananiambia hivi nikiwa nimerudi na kula chakula cha mchana, nikiwa nimerudi toka shule ndo ananiambia. Niliumia sana. Majirani waliungana pamoja nasi, lakini tunao ndugu pia, tunao ndugu kwa upande wa mama ambao kila mmoja alikuwa na maswali, kila mmoja alikuwa ananiuliza kuna nini, kuna nini, imekuwaje? Nikasema hata mimi sijui imekuwaje. Lakini kama ambavyo tunafahamu, mtu anapofariki katika mazingira hayo, basi taratibu kuna madaktari waliweza kufika na taratibu nyingine nyingi zilifanyika, lakini ulikuwa ni msiba. Maandalizi ya kumpumzisha mama yalifanyika, lakini yote yanafanyika, mimi siamini kabisa kinachoendelea. Yaani bado sijaamini. Na ukweli nilikuwa na hali mbaya, hali ilikuwa inanifanya nishindwe kabisa kustahimili hali iliyopo. Kwa nikawa ni mtu ambaye napoteza fahamu, napoteza fahamu. Lakini taarifa ambayo iliweza kutolewa na daktari, eti mama alikuwa anaumwa. Mama alikuwa anaumwa, na kwamba hata yeye marehemu alikuwa anajua alikuwa anaumwa, kwa hiyo kuna dawa alikuwa anatumia. Naambiwa mama alikuwa na pressure. Sijawahi kuambiwa na sijawahi kujua. Na mara zote niko na mama. Mara zote niko na mama. Hiyo pressure mama aliipata lini? Lakini ndivyo daktari alivyoweza kutueleza. Anasema na alikuwa akitumia dawa. Na mtu unapokuwa na hali hiyo, kuna mazingira ambayo ikishakuwa imeshakuwa tatizo limeshakuwa kubwa, kuna vitu ambavyo unatakiwa usiendelee kuvifanya, usiendelee kuwa na mawazo mengi, upate muda wa kupumzika. Mengi ambayo daktari aliweza kusema kama sehemu ya kuendelea, kwa sababu mimi nilikuwa nikiuliza sana, tatizo nini, tatizo nini? Yani hilo ndio nilikuwa nasema, tunawezaje kumpumzisha mama bila kujua ni nini chanzo cha kifo? Kwa sababu mtu anakufa usingizini, yani mtu anaenda analala anakufa. Na mama alivyolala ni kama mara nyingine ambavyo anaenda namkuta amelala. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Basi baada ya hapo, kwa sababu ndio ulikuwa ni msiba, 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 ndio huo msiba. Niliwaza sana kama mama tulikaa pamoja tukiwa tunapendana tangu baba aliponiachia wewe, tumekaa pamoja. Umekuwa ni mama kwangu, mimi nimekuwa ni mtoto wako wa kwanza. Kwa nini hukunificha mambo kama haya? Kwa Kwa nini hujawahi kuniambia kama unaumwa? Niliona kama mama amenikosea sana, na hata nilishindwa kujizuia kusema. Nilikuwa nikisema, kwa nini mama unaniadhibu kiwango kikubwa kama hiki? Kama ulikuwa unaumwa, kwa nini usiniambie? Wapi ambako kulikufanya wewe ushindwe kuniambia kama wewe ni mgonjwa? Kumbe tunaenda kupika, mama wewe ni mgonjwa. Kumbe unahangaika na mimi nijifungue salama, kumbe mama wewe ni mgonjwa. Unasahau uliniambia kwamba utamtunza mjukuu wako. Mengi ambayo yalifanya nikumbuke nilie kwa uchungu sana. Lakini daktari aliniambia alikuona una mambo mengi ambayo yako mbele yako, hakutaka ulichukue hilo kama ni sehemu kubwa ya kuzidi kukupa mawazo, na ndio maana aliona yeye mwenyewe anastahili kulibeba, ni mzigo wake, basi aubebelee yeye na simpe matatizo mtu mwingine. Kwa kweli nilitamani daktari anipe mambo mengi, maelezo mengi mengi, kwa sababu huyu ni daktari ambaye pia nami namfahamu. Siku ilifika ikawa ya kumpumzisha mama mahali pale pale ambapo tuliweza kumpumzisha baba, basi tulienda kumpumzisha mama. Nikiwa kule makaburini, yani naona kama naota, nitaamka nitamkuta mama, lakini sioti. Ni kitu ambacho kumbe kinatokea kwa uhalisia. Nampoteza mama kirahisi rahisi hivi. Sijajua, sikumtreat mama vizuri, hata nikajua labda ni mgonjwa anahitaji msaada, sikujua. Tulipompumzisha mama, turudi nyumbani. Ndugu walikuwa pamoja nasi, majirani pia walikuwa pamoja nasi. Lakini nikakumbuka kipindi kile tulipokuwa na mama tukilia kwamba baba ametuacha, lakini mama ndio alikuwa akinifariji, tupo pamoja. Nami nikimfariji mama napona analia sana. Lakini leo hii mama yeye ndo ameondoka. Wadogo zangu tu ndo ambao mama ameniachia, wakizidi kunifariji, dada usilie hivyo utaumwa, dada usilie hivyo, nyamaza. Tangu tumepumzisha tulikaa pale, kama unavyojua taratibu za mazishi, mnavyokuwa mjampumzisha mtu mnakuwa wengi kweli, lakini mnaporudi wengi wanaondoka, maana wameshampumzisha, safari yake imeisha. Ndugu wanaambatana na nyinyi, lakini mwisho wa siku kila mmoja na majukumu yake. Kwa hiyo mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, hasa baada ya vikao vikao kufanyika pale. Nikawaza, ina maana kuna siku tabaki mimi na mwanangu na wadogo zangu tu, tutabaki peke yetu. Ndicho ambacho nilikuwa nawaza. Lakini katika nyakati zote za msiba, Sam alikuwa pamoja nami, akinitia moyo sana, akimbeba mtoto nyakati nyingi sana, akimbeba mtoto na akiniambia usilie mpaka kwa kufuru. Kila mmoja hapa duniani ataonja mauti, na kila mtu ataondoka kwa nyakati tofauti tofauti na kwa namna tofauti tofauti. Mwingine anaondoka kwa ajali, mwingine ndio hivi anaondoka usingizini, amelala anapumzika, moja kwa moja anaondoka. Wengine wanaumwa magonjwa makubwa ya ajabu, wanateseka, wanakufa kifo cha kusikitisha. Lakini zote hizi kwa sababu lazima mwisho wa maisha ya mwanadamu ufike mwisho. Mama ameondoka, ndivyo ambavyo maisha yake yamefika mwisho. Kumwenzi ni kuzidi kukumbuka yale mema ambayo ametuachia. Nilisema na Sam, naamini mama yuko mbinguni, naamini Mungu kampokea. Ni mama wa ajabu sana, sijapata kuona katika kuishi kwangu. Hata marafiki zangu walikuwa wakishangaa, huyu ni mama yako wa kambo? Wale waliokuwa wakijua jinsi ambavyo tuliishi na mama kwa furaha. Ni mama ambaye alinikuta wakati anaolewa na baba. Hakuwahi kunichukia, hakuwa mnafiki.
Ni wapi mimi naweza nikampata mama kama huyu? Lakini yote juu ya yote, ndio hivyo, shampumzisha mama. Siku zilisogea na ni kweli watu walizidi kuondoka, hasa ndugu ambao kweli walitupa tafu sana, na hasa ndugu wa mama ambao walikaa pale nasi kwa muda mrefu. Support kubwa sana walitupa, lakini nao wana familia zao, na vikao vilifanyika, wakasema kwa sababu mimi ni binti sasa ni mkubwa, naweza nikaendelea kukaa na watoto. Na kwa maelezo ambayo yalitolewa, kama mama alikuwa anajua kwamba siku si nyingi anaweza akaondoka. Kwa hiyo kuna maelekezo ambayo alikuwa ameyatoa kwa ndugu zake. Kwa hiyo na ndivyo utaratibu ulivyofanyika. Kwa hiyo wadogo zangu niendelee kukaa nao mimi, na kama kuna support yoyote watakuwa wanatoa, basi wakiwa chini yangu mimi, niwalee mpaka watakapokuwa watu wazima. Kwa hiyo nikabaki pale. Kwa kweli kulia, yani machozi ya kuondoka kwenye mboni za macho yangu, yani hayakuondoka, kwa sababu kila ninapogeuka namkumbuka mama, kila ninachofanya namkumbuka mama. Yani chochote kile niwe nambembeleza mtoto namkumbuka mama, kwamba bibi yake angekuwepo hapa angenisaidia. Mtoto anavyosumbua. Mengi ambayo yalifanya nishindwe kumfuta mama katika kumbukumbu yangu, na kitu ambacho sio kirahisi. Hadi nilikonda sana. Yani nilikonda kwa sababu hata kula nilikuwa siwezi. Lakini Sam alizidi kunipa moyo sana, na wadogo zangu pia ambao ni wa kiume, ambao walizidi kuniambia dada, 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 kula, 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 kula. Hata kusema basi kama uli basi na sisi hatuli. Kwa jinsi ambavyo tulikuwa tukipendana sisi kama wanafamilia. Nakumbuka muda ulisogea. Siku moja usiku nikiwa nimelala, mtoto alilia sana. Mtoto alilia sana. Nami nikaanza kulia. Baada ya kumbembeleza anyamaze. Nililia sana kwa uchungu mkubwa sana. Nikamkumbuka sana mama. Na nililia sana, nililia kwa sauti mpaka mtoto akanyamaza. Mimi nikiendelea kulia. Baadaye nikanyamaza kwa sababu wadogo zangu walikuja waligonga mlango. Sikufungua kabisa, niliwaambia tu niacheni. Nililala baada ya kulia kwa muda mrefu sana. Nilivyolala niliota ndoto. Niliota ndoto mama amekuja, amefungua mlango, amekuja mpaka pale chumbani na akaniambia hivi, utalia mpaka lini? Mimi siwezi kurudi, nimeshaondoka. Nimemfuata mume wangu, nilishachoka kuishi peke yangu. Nimemfuata huku sasa niko na furaha. Nilimwambia mama, huko umemwona baba? Alitabasamu akasema ndiyo, nimemwona. Na yeye pia alikuwa amenimisi sana, anataka kuniona. Kwa hiyo tupo huku na babako, tupo tuna furaha. Sasa wewe kwa nini huna furaha? Na wakati kuna wadogo zako, na wakati upo na John. Alikuja na kumnyanyua John. Nikamwambia mama, mtoto analia sana, hanyamazi, na wewe uko na baba, na vipi kuhusu sisi? Alisema sio rahisi tena kurudi, nimekuja kukuaga kwa sababu naona unalia sana. Usilie sana, futa machozi, angalia wadogo zako wanakuhitaji, inabidi biashara iendelee, na unatakiwa umsomeshe John. Na utamsomesha John kwa namna gani? Ukumbuka hujasoma, ni ile biashara tu ambayo inaweza kukusaidia wewe kuweza kuwasomesha watoto. Sitaki ulie tena mwanangu, usilie tena. Mimi niko na furaha huko niliko, kwa sababu sikuwa na furaha nikiwa huku.
Muda mwingi nilikuwa namkumbuka babako. Ndivyo ambavyo kwenye ndoto hii niliota. Na akaniambia hivi, kuna zawadi yako nimekuachia. Nikamwambia zawadi iko wapi? Akaniambia nenda kabatini. Kule kabatini ukienda utaona kuna zawadi yako. Nikamwambia mama, mimi sihitaji zawadi zaidi yako. Nakuhitaji wewe. Urudi mama, urudi, sisi hatuwezi kuishi bila wewe. Akaniambia mwanangu, mbona babako alipoondoka tuliweza kuishi pamoja na tukakubali, hata mimi nimeondoka kubali, na nitaumia kama utawacha wadogo zako hivyo. Nilishtuka kwenye ndoto, na kwa sababu sikuwa nimezima taa na huwa sizimi taa kwa sababu ya mtoto. Nilimuona mtoto amelala na hali hamna chochote kile. Niliwaza sana, lakini siku ile palipambazuka na mtoto aliamka akiwa na hali ya tofauti tofauti na vile ambavyo analia. Maana mtoto analia huyu, yani ni analia, wakati mwingine unakasirika. Lakini basi ndio ikawa ni siku mpya, pampambazuka. Basi nikaenda kabatini kule, labda ile ndoto niliota hicho kitu ni kweli, labda mama alikuja kweli, lakini nilienda kabatini nikaangalia, sikuona kitu chochote, nikasema hii ni ndoto. Na niliwasimulia pia wadogo zangu, maana walikuwa wanaendelea na masomo. Kwa hiyo walipokuwa wamerudi ndio niliweza kuwaelezea nimeota ndoto. Mdogo wangu huyu ambaye ndio nasema ni kama ananifuata aliniambia, dada, ukiwaza sana kumhusu mtu lazima unakuwa unaota ndoto zake. Kuna wakati mwingine unaona kabisa unaongea naye, unamwona kabisa anakuja, mnakaa, hata mnaweza ukahisi unakula naye chakula. Ni mawazo ambayo yamezidi zaidi viwango vya kawaida. Hautakiwi kuwaza hivyo. Mimi sipendi kabisa unavyokuwa unawaza. Unanifanya hata mimi ninapokuwa shule nazidi kuwaza. Wewe ndio unanisababishia mimi niendelee kumwaza mama. Kwa sababu kila siku unatueleza habari za mama, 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 mama. Akati mama ameshaondoka. Alikasirika sana huyo mdogo wangu. Lakini mimi nikamwambia sasa nifanyaje? Nifanyaje sasa? Akasema ufanyaje? Sitaki kusikia habari za mama. Kila siku unaongea habari za mama, mimi sipendi. Na alikasirika, aliondoka na kuniacha pale nikiwa na yule mdogo wangu ambaye ni yule wa mwisho tunasema. Lakini aliniambia, kaka anasema sawa kabisa. Dada, utalia mpaka lini? Mbona ni miezi inazidi kusogea? Na sisi tulikuwa tunampenda mama, lakini mama ameshaenda kupumzika. Utalia mpaka lini? Nikamwambia, wewe unavyodhani nani atanisaidia kubembeleza mtoto? Akaniambia, kwa unalia kwa sababu mama alikuwa anakusaidia kukubembelezea mtoto. Nikamwambia yeye, mbona nyinyi mnalala? Mbona nyinyi mnalala usiku? Mnalala usiku mpaka asubuhi mnaamka mnaenda shule. Na mimi silali. Ndivyo nilizungumza hivyo na nilizungumza kwa uchungu. Na baada ya kutamka maneno hayo nikaanza kulia, yani sasa ni kama msiba umeanza upya. Yule mama jirani aliweza kuja, na huyu mama naye alikuwa ni rafiki pia na mama, naye alianza kulia. Hasa ukawa ni kama msiba umeanza upya. Mdogo wangu huyu ambaye ananifuata hapendi kabisa mambo hayo. Na alimwambia huyu mama, unatoka kwako unakuja kulia msiba. Kuna msiba hapa. Aliweza kumfukuza. Lakini mimi nibaki nikilia sana. Lakini usiku wa siku ile mtoto katika kusumbua, mdogo wangu huyu wa mwisho alikuja na kuniambia, nimekuja kubembeleza mtoto. Mlete mtoto na wewe ulale. Nikamwambia sasa utanibembelezaje mtoto wakati wewe unaenda shule asubuhi? Akaniambia wala usijali dada, sisi tutabembeleza mtoto atalala. Kwa hiyo mimi nikalala, alimchukua mtoto na wakaenda naye chumbani kwao, wakambembeleza. Mimi nimekuja kushtuka nakuta mtoto amelala na mimi nikiwa nimefunikwa nilivyoshtuka kwenye usingizi. Asubuhi palipopambazuka nikakuta wadogo zangu wameshaenda shule. Basi ndio hivyo, yani mimi siko sawa kabisa, yani niko na mawenge mawenge. Lakini kuna watu ambao mama alikuwa akiwaamini, ambao tulikuwa nao muda mrefu tukifanya nao shughuli pale tunapopika. Katika kipindi chote cha mimi Na nyakati ngumu, kuna mtu ambaye yuko pale ambaye mama alikuwa anamwamini sana, ambaye hata anapokuwa hayupo, akienda kwenye mizunguko, sio kaenda wapi, kwenye shughuli za akina mama, yule mama alikuwa yuko pale. Kwa hiyo nyakati zote alikuwa anakuja kuja kuleta pesa kilichopatikana, na akiniambia ukikaa sawa uje tuendelee na kazi. Katika kumkumbuka mama yako ni kufanya tu wema kwenu. Mama yako mazingira niliyokutana nayo yalikuwa ni magumu, ananipokea hivyo hivyo nikiwa mgonjwa, ni sifa, kwa sababu hata ndugu zangu walishanitelekeza na matatizo yangu, lakini mama yako alinichukua akanisaidia, akanipeleka hospitali, akanihudumia na hata akanipa kibarua, nikawa niko namsaidia pale kazi na kwa upendo wa dhati. Lakini sikuwahi kujua kama mama yako anaumwa, hilo sikuwahi kujua. Lakini alifanyaga shughuli zake kama kawaida, na nikimwona ni mchangamfu tu, lakini kumbe tulifungwa na kutokujua ni mambo gani alikuwa anamsumbua. Kwa hiyo pole mwanangu, kazana, najua kuna pengo kubwa limeondoka kwako, lakini kumbuka pia unahitaji kuwasaidia wadogo zako na mtoto pia. Haya yalikuwa ni maelezo ya huyu mama, na mimi najua huyu mama ni rafiki na mama. Mama alikuwa anampenda na alikuwa akimwamini, na tupo naye pale tunapika siku nyingi tu tupo naye. Ilikuwa hivyo. Kwa hiyo wadogo zangu waliendelea kunitia moyo, kunisaidia kunibembelezea mtoto, maana ninaona maneno niliyozungumza na mdogo wangu siku zile yalimuuma sana, kwamba wao wanalala wananiacha mimi usiku nahangaika na mtoto. Kwa hiyo alikuwa akinisaidia kunibembelezea mtoto, lakini hiyo haikuwa mimi ni sababu ya kuweza kumsahau mama. Lakini Mungu ni mwema, Mungu ni wa ajabu, kwa sababu kadri siku zilizidi kusongea mbele, kwa faraja kubwa wadogo zangu ambao walikuwa wakinipa na Sam, jinsi ambavyo walikuwa akija na kunipa moyo, taratibu taratibu ile hali ya majonzi ilianza kuondoka kwangu, na ile hali ya kukubali kwamba mama amepumzika, nilikubali. Nakumbuka siku hiyo niliamka nikabeba mtoto nikaenda mpaka kule makaburini, na nikaenda kumwambia mama, mama pumzika kwa amani. Sasa mama upumzike, pumzika kwa amani. Nilirudi nikisema nimwache mama pumzike, nitawaza mpaka lini? Nitaumia mpaka lini? Najeruhika mpaka lini? Kwa sababu kwa mtu ambaye alikuwa ameniona kabla mama alipokuwepo na mambo ya uzazi, mama alikuwa akinipikia sana mavitu mazuri mazuri, lakini tangu mama ameondoka, yani nilibadilika, nikawa yani nilikonda. Hata unaweza ukasema huyu mtu ampata matatizo gani, lakini ni mama ameniacha katika mazingira ambayo sikutarajia. Huyu ni rafiki yetu Agness, anatueleza katika mengi ambayo ameyapitia katika safari ya maisha yake. Mimi leo nimekujuza haya. Hizi ni habari ambazo si njema, si njema. Hata pengine unaweza ukasikitika usikiapo kwa jinsi ambavyo Agness anatueleza aliweza kumpoteza mamake. Lakini yote juu ya yote, safari ya maisha Agness inaendelea mbele. Asante kwa Cornwell Tanzania, wameweza kunipa nafasi leo katika Alama za Nyakati. Kumbuka wao wanapatikana Kimbiji, Kigamboni, Dar es Salaam, na wanazo dawa ambazo zimekwisha kusajiliwa na Wizara ya Afya. Kuna dawa inaitwa IH Mion, inasaidia watu wenye sukari. Dawa hii ni ya unga na wanatumia asubuhi, mchana na jioni, inasaidia sukari kutokupanda kila wakati. Basi wapigie simu uweze kupata maelezo zaidi kwa kupitia namba 0626888111, 0626888111. Lakini pia ninao The Amazon College Tanzania Limited ambaye yenyewe inamiliki vyuo vya The Green International College. Yes, na pia inamiliki The Amazon College. Mimi nitakupa nafasi tu uweze kupata ujumbe kutoka kwao, lakini kwa sasa hivi tuweze kumsikiliza Dr. Elizabeth Lema kutoka Cornwell Tanzania.
Cornwell Tanzania tunajihusisha na utengenezaji.